Na mtazamaji, katika makala ya Vimbwanga hii leo tunajikita kwa habari za viongozi kujipata kwa majeneza ya teknolojia. Cheche za hapa na pale kisiasa, Waziri Lee Kinyanjui ampiga breki Wetangula na kamati yake, mbali na kusikiliza Kiingereza cha Watanzania kidogo niseme cha Paul Nabiswa, lakini Paul Nabiswa ndiye anatushushia vimbwanga vya wiki hii.
Happening, it is not working. Please be aware, it is not working. Can you tell them what is happening?
Tuanze na tafrani katika makao makuu ya Wizara ya Afya. Hii SHA inapondwa.
Mnazungushwa, ukienda kwa hiyo ofisi, go there because they don't very well, hautasaidika.
Are we ready?
Tuko tayari mkuu, bwaga hoja.
There has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolt of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth.
Du, pameharibika katika serikali ya Kenya Kwanza. Tukiwa bado hapo, Rais William Ruto anasema vijana wamekosa heshima, wanazika watu wangali hai.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka wazazi wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji.
Ila Riggy G mwenyewe anadhania vinginevyo.
Kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them.
Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupita juu yake.
Tujikumbushe kidogo mambo ya Adani, wanasemaje wadau?
Adani watataka kurudishiwa pesa yao 20 million in USD. I am here to tell you kuna watu watanyang'anywa viatu, saa, shati, mishipi, jets. People will go back to wearing mitumba like me. Yeah, mwache wizi.
Ala, wengine wanapoisuta serikali wapo wanaodhania ni nyeupe kama pamba.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.
Halafu kuna wanaotaka kazi ila kwa masharti, mabonge ya majibu.
Mr. Speaker, it is extremely wrong.
I have used the word very advisedly, alleged.
I also have many allegations about everybody else. So if it's about allegations, I think we can also come up with allegations. But
I advise you not to lose your cool. Just answer questions the way they are asked.
It's about my integrity. We also have allegations. If it's about allegations.
Just answer questions the way they're asked.
Haya basi, baadhi ya wabunge vijana kulingana na Seneta Richard Onyonka ni watu wa mashobo tu.
Hii kununua manyumba Karen na wizi wa pesa ya umma si haujaanza sasa. Haujaanza Nabiswa. Kuna wanaume huko Karen, ukienda unapata mtu ana nyumba bedroom 18 na ana watoto wawili. So unamuuliza nyumba bedroom 18 anafanyia nini? Anakwambia ise bwana, weka pale uletewe kinywaji na watawasha moto na farasi zangu ziko pale. Michael, umeosha gari, osha na upige perfume vizuri, weka kila ise bwana.
Onyonka, sasa tukumbushe kale yako.
Tulikuwa na akili mingi ya kisiasa, maneno hapa, comrade power. Acha hii akina Babu Owino baba. Hiyo ilikuwa nguvu, ilikuwa mbaya. Hapo hapo tukipita hapo University Way Vic Preston tulikuwa nafanya vitu zingine, nikiangalia sasa nasema Mungu wangu. Uliniachilia sasa niko mtu mzima.
Tujikumbushe tena Papa Dominic, babake Spika Moses Wetangula, na aliona mwangaza mapema.
Mtu wa kwanza kuongea Kiingereza katika kijiji hiki ya Mukhweya ni mimi.
Papa Dominic.
Katika hafla hii spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson alikuwepo. Na je, Kiingereza katika bunge lake Tanzania ni vipi?
Madam Speaker, forgive me this chance.
Tumsikize Kuma.
I want to ask you one question. Where are you?
What did you do? What did you do for last 5 years?
Na Junet Mohamed naye ni mtu wa baba siku zote.
Yangu ni kusema ya kwamba wale wanataka tufanye kibarua ambayo sio yetu, nimetoa notice hapa nikiwa Bungoma ya kwamba hiyo kibarua hatuko tayari kufanya. Sisi sasa tuko African Union, hatuko Kenya. Na wakati hiyo maneno itakwisha, ndio akili yangu itarudi kwa siasa ya Kenya. Sasa hii niko Addis Ababa, sasa hii siko hapa Kenya. So usinipatie kibarua ambayo siwezi sasa hii.
Amekuwa na karata hizo kwa siku nyingi tangu siku za CORD.
Lakini sisi kama watu wa Nyanza pia tunalia, tunasema Roho Mungu, Roho Mtakatifu aingie kwa roho ya Kalonzo, awachie baba yangu Raila safari moja tu, kwa sababu Raila naye amehangaika hii nchi miaka mingi. Sasa tukizika yeye namna hii kaburi bila kuwa rais, yeye pia ataenda na chuki kaburini. Sasa tunataka aende kama roho yake iko safi, amekuwa rais ya Kenya, aende aongee na Mungu huko mbele.
Halafu Tundu Lissu ni mtundu tu.
Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba, ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration, ya customs, ukiingia hivi, mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Safi, turejee kwa nchi yetu na Chifu Misheveve ana mambo.
Bila kujikuna unywele wala utosi. Namkaribisha waziri wetu wa kilimo Fani Khatundi. Unaona anawakanga zote afanda ama mimi nasema hivi?
Paul Nabiswa, NTV.
Undeni makofi makuu.